Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi na Faiza Ally. Moja ya voice note ambazo ameposti dada wa taifa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameposti voice note ya Faiza Ally akiwa anaongea na mteja wake ambaye amemtapeli. Issue ilianzia huku ambapo dada wa taifa amekuja na kutusanua na kuposti moja ya voice note ambayo na sisi tumependa tuwasogezee wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Safi Online. Baada ya mabishano makubwa kati ya Faiza na Mange Kimambi, Mange Kimambi ameamua kuja na ushahidi na kutupostia moja ya voice note ambayo inamuonyesha ambayo Faiza alikuwa anaongea na mteja wake na mteja wake alianza kupata wasiwasi toka anaagiza mzigo huo, lakini Faiza alikuwa anamtia moyo na kumwambia asiwe na wasiwasi kwa sababu mzigo ndo huo ambao aliuona Instagram. Sasa voice note hiyo baada ya dada wa taifa kuivujisha, tusikilize kwanza hii voice note, alafu tukirejea tutasoma nini dada wa taifa aliandika baada ya kuposti voice note hiyo.
Mary, sawa, nimeona. Kwa bahati mbaya leo tunawasiliana, niko tu bize bize mabarabarani, lakini nimeona Jumatatu nitafanya oda, na ningekuwa mjini sasa hivi ningefanya oda, lakini niko Toangoma. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Mary, unaonekana una wasiwasi, ndio muonekano wake, si ndio picha ulivyoiona kwenye nani, kwenye Instagram.
Nafikiria umemsikiliza kwa umakini Faiza alivyokuwa anamlainisha mteja wake kuwa mzigo upo salama, mzigo uko vizuri. Lakini dada wa taifa alikuja akasema kwamba voice note unazosema zipostiwe si ndo hizi au ni zipi jamani? Si ndo wakati ulikuwa unamlainisha mteja wako asiwe na wasiwasi kabla hujaanza kumshushia vichambo baada ya kumtapeli. Alafu mbona una focus sana na huyu mteja mmoja? Wateja uliowatapeli ni wengi mno jamani. Wateja uliowatapeli ni wengi mno. Dada wa taifa anasema Faiza Ally, wateja aliowatapeli ni wengi mno. Kwa nini amefocus na huyu mteja mmoja tu jamani? Lakini hakuishia hapo, dada wa taifa akaendelea kusema kwamba tafadhali tunaomba uwajibu na hao wateja wengine uliowatapeli, usijifanye hujaona haujatapeli hao wengine. Faiza, rudisha pesa za watu, acha maneno mengi, toa pesa jamani. Lakini akaendelea kwa kusema kwamba by the way, naposema nafuta posti sio kwamba na kuogopa wewe tapeli. Nafuta sababu najua muda ambao bwana Insta anapitaga kwenye akaunti yangu kunifutia posti. Nikifuta mwenyewe naepuka adhabu jamani. Hayo ndio alikuwa ni maneno ya dada wa taifa kuwa anaposema na posti hizi kuwa hamuogopi bwana tapeli, anaogopa bwana Insta kwa sababu anajua muda ambao huwa anapita kwenye akaunti zake na kukagua na kumfutia posti, lakini sio kwamba anamwogopa Faiza Ally. Lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya voice note hii kupostiwa na dada wa taifa kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Na hii ni part 1 tu, kuna part 2 na miendelezo wa hii story. Hebu acha tupitie komenti za wadau wamesema nini. Hapa yeye alikuja akaandika komenti yake akasema kwamba mi kuna mdogo wangu alimpa milioni 1 ya pochi. Akakaa nazo miezi 10, zikaja pochi nusu nazo mbaya kweli kweli. Lakini wapo wengi, wapo wengi sana, yani umewatapeli. Yani wapo wengi wengi kinomanoma aliyowatapeli Faiza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si mnaona kabisa mapochi yenyewe yanavutia, anayaposti mabaya jamani, alafu anatengeneza ananunua ili ujilete uingie mkenge. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Acha utapeli, rudisha hela za watu bwana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa mnaojenga kuna dada mwingine anajiita Mariam Kitchen, mpe hela yako ndio utajua mjini matapeli wa siku hizi masista du kabisa, sio wale wa uswahilini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Faiza ni tapeli, alishawahi niambia nimpe wali wangu, nimpe mwali wangu vigoli bikra akawapeleke wakachiti Uturuki. Mwisho wa siku akaniambia nao kanitapeli hata mimi najiita, akanitapeli pesa ya udalali. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila bado jamani, ushahidi haujatosheleza kumhukumu Faiza. Bado ushahidi haujatosheleza kumhukumu Faiza Ally. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mange wapo wengi tu hum, hao ni sio Faiza tu, mie mwenyewe nimetapeliwa na wadada hawa waenda China wamekuwa wapigaji sana. Kuna wadada wanapiga sana jamani. Msoma komenti nipo hapa nimekaa na shushia na Fanta, akaweka emoji za kucheka. Faiza 0 Mange 2. Lakini mi nilipata mzigo wangu japo kwa kuchelewa, ila niliupata jamani. Anyway, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada ni tapeli haswa. Hebu andika komenti yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tutaendelea kukusogezea tu baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kati ya Faiza na Mange Kimambi.